Wakulima wa viazi mviringo kijiji cha Wikichi mkoani Njombe wameiomba serikali kuwasaidia kufanya utafiti na kupata dawa ili kutibu ugonjwa uliokumba zao la viazi mviringo mkoani humo. Ugonjwa huo ambao bado haujajulikana umesababisha majani ya viazi kukauka angali bado vichanga. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Mkoa wa Njombe unasifika kwa uzalishaji wa zao la viazi mviringo, lakini matumaini ya wakulima yamekatishwa tamaa na ugonjwa uliounguza majani ya viazi hivyo.
Kweli ya mwaka huu imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu mimi hapa nimepiga mara nne hayo madawa, nimegonga mara nne, lakini
Kwa kweli miaka mingine tulikuwa tunalima viazi tulikuwa tunapata, ila kwa mwaka huu hatuelewi sababu iliyosababisha ni nini.
Yetu kwa serikali, sisi kama wakulima tunaomba serikali yetu iwe inachunguza madawa kabla hawajafikia wakulima, kwa sababu hasara kama hii hapa watu wanategemea wasomeshe kupitia viazi, lakini matokeo yake ndo haya.
Wakulima hawana jibu sahihi la ugonjwa huo.
Viazi vimeungua, naona kwa ajili ya dawa, halafu na hali ya ukungu mwaka huu imekuwa ni mzito sana. Nikuomba serikali ili uweze kutathmini kitu kama hiki ni kitu gani ambacho kimesababisha viazi kuungua.
Hakuna matarajio ya kupata chochote kwa wakulima hao. Sasa wanaomba msaada kwa serikali kupata ufumbuzi wa ugonjwa huo.
Kapiga dawa leo, kashinda siku mbili, kaenda ndio kuona vimenyauka kabisa kabisa. Leo ni mvua au ni madawa? Mbona miaka mingine mvua inakuwepo? Sasa mwaka huu kwa nini iunguze mvua? Unapika leo dawa, uje kesho kutwa ndio vimeungua zaidi. Ituchunguzie madawa.
Miaka mingine haijatokea hivyo. Toka tunaanza kulima viazi, tunashangaa mwaka huu kuwa hali viazi vinaungua. Serikali wafuatilie tatizo gani au nini, waende kwenye vipimo tupate jibu.
Wapo wanaofikiria kuwa ugonjwa huo unasababisha na mvua zinazoendelea kunyesha, na wengine wanafikiria ukungu ndiyo chanzo cha ugonjwa huo.